Sasa tumeona president wa kutoka Burundi wameongea, akasema unajua sasa kusudi tufanye ushirikiano kusaidiana, tutafanya barabara kutoka Uganda tunakwenda tutaingia Tanzania, kutoka Tanzania tutaingia mkoa wa Ngara, kutoka Ngara tutaingia Burundi.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Unasikia, to avoid Rwanda.
Mm.
Kwa kweli hiyo mambo naona kweli mazuri.
Hapana, hawezi kuwa sangini hivi sauri. Kama unakuwa natengeneza njia, nataka uwe najua kama mimi natengeneza njia hapa inapita juu ya mlima.
Yeah. Ndio.
Kama inapita juu ya mlima, bei yake itakuwa mingi.
Tena hizo ni hela nyingi.
Yeah, iko reason, so many reason.
Na mimi najua za kidogo.
Yeah.
Asante sana. Tumepata mgeni hapa anaitwa Muru, anatoka ni Canadian, aki kutoka Uganda.
Mm. Kutoka. Yeah. Yeah.
Ni rafiki wangu sana, tumekaa pamoja hapa Canada.
Yeah. Yeah.
Sasa leo Juli TV imemtumia kuja kuikaa nasi tuongee mambo ambaye watu inahusiana nchi zetu East Africa, watu wanaweza kuongeaje maendeleo sana sana.
Inahusiana na nchi yetu ya East Africa. Yeah. Yeah.
Ni nchi jirani, Uganda ni nchi jirani, Tanzania ni nchi jirani. Sasa tuongee, Muru, unakaa hapa miaka mingapi hapa?
Mimi mwaka 41. Ndio, ndio.
41 hapa Canada.
Edmonton. Yeah.
My God, that's mimi nafanya miaka 16.
Yeah. Ndio.
Sasa nafurahi sana kukuona hapa.
Mm.
Welcome sana, tunafurahi sana kukuona kwenye Juli TV.
Asante. Yeah.
Sasa kitu ambacho nataka kukuuliza, unaonaje sisi kutoka Afrika au wanya Afrika wanaweza tumia mambo gani kupata masomo kama hapa Canada, Amerika? Najua kwamba mtu ambaye umetembea sana, umeonana watu fulani kutoka nchini nyingi. Sasa unaona Waafrika tunaweza pata somo gani kutoka Canada, kutoka Amerika, so kusudi nasi tupate maendeleo kama ya hizi nchi?
Kwa Canada kitu mimi nakusha chunga iko ndani ya Canada.
Ndio.
Canada napokea kila mtu.
Ndio.
Kwa nchi ya Canada hii watu yote iko wazungu.
Ndio.
Lakini iko mzungu ngine ya Polish, ngine iko ya Ukrainian, ngine iko Russian, ngine British, ngine German.
Ndio. Ndio.
Na hapa Waarabu iko, Wahindi iko. Just because the mindset wanakusompa kwa sisi, we are the same. We are Canadian first of all.
We are the same. Yeah, yeah.
Lakini watu natoka nchi mbalimbali. But regulation mwenye government nakusa tengeneza namna mimi nakusa sema kwanza, parliament hii inapitiza system ya kufanya ya kuja fanya kazi na bidii na hapana haribu
Ndio. Ndio. Ya kufanya. Haribu
upande ya usalama ya nchi, hapana haribu, lakini fanya kazi na bidii utafaulu.
ya usalama nchi. Utafaulu.
Na ile namna mimi nakushasema kwanza, hapana haribu credit yako.
Ndio.
Kama mtu hapana amini wewe, hawezi mpa kwako pesa.
Ndio. Pesa
Kwa mwaminifu iko kitu muhimu sana kwa system ya West hii hapa Canada.
sana. Ya.
Unaweza kuja na plan yako, unasema plan fulani fulani fulani, mimi nataka fanya kitu fulani, mimi nataka milioni 1.
Ndio.
Nasema haya mzuri, wanataka milioni 1, mpa kwa sisi namna uenda kusha tayarisha habari ya business hapo, unaonyesha kwa hao, unaona nasoma, nasema haya una qualify, wacha kuja sign hapa, utalipa, utachukua mwaka ngapi?
Ndio. Ndio.
Hata 25. Hapana mbaya, lakini don't default kupata kitu hii.
Ndio.
Kama unapata unaanza kutayarisha wewe kutengeneza sasa nyumba sina keti ndani Afrika huko, if it is you building the house itakuwa mwaka na mwaka, lakini because of your credit rating na namna kazi wewe unafanya kwa njia mzuri, bank nasema chukua, nampa kwako.
Ndio. Mwaka na mwaka. Ndio. Ndio.
Sasa hapa unalipa bank polepole kwa percentage fulani, mwisho yake unakuwa ni manyumba yako. So that is the system here.
Sasa nina neno moja. Unaona hapa Canada tunakaa, tunatoka jirani kwenye fasi kila mahali yoyote.
Yeah.
Kuna watu ambao wanatoka India, wengine wanatoka Filipino, wengine wanatoka Poland, Africa, Asia.
Yeah.
Sisi wote tunakutania hapa.
Hapa.
Kwa kweli ukiangalia watu ambao wanakaa amani, lakini ukiona wa Afrika unaona watu hawawazi maendeleo.
Yeah.
Unaona kama unaenda kama nchini, unaenda Kama nchini South Africa, unaona watu wanaua, wanapiga watu ambayo wanatoka Uganda, wanapiga watu kutoka Sudan, Nigeria.
Ndio. Nataka Nigeria. Yeah.
Unaona shida, wanarunguza manyumba yao.
Yeah.
Kwa kweli Waafrika ni what kind of mosquito? We got a mosquito bite. That's what I always say.
Yeah. Yeah.
So this kind of mosquito ambayo inatubite ni mosquito gani? Waafrika hatuwezi
Makosa yetu ya Afrika, kila mtu yuko kwa njia yake.
Yeah. Ndio.
Wewe natengeneza kitu hapa, wacha tufanye yote pesa yetu.
Ndio.
Kama wewe unaleta nyama, tununua nyama kutoka kwako, pesa inakwenda kwako.
Yeah. Ndio. Ndio.
Na kesho kama siko na tabu, wewe unaweza toa hata $5 nampa ndani ya habari kusolve problem yetu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini this is the thing sisi hapana iko nayo.
Ndio.
Wahindi wanafanya kwa dukani ya Wahindi. Unaona Millwood, wanaanza Millwood, mimi iko hapa.
Ndio. Ndio.
Millwood alikuwa hakuna, lakini sasa wewe unaona Millwood.
Ndio.
Millwood sasa iko fasi ya business entity ya huko yote karibu bilioni 3, 4, 5, 6 maduka ya Wahindi na Millwood, yeah, Wahindi peke yake,
Millwood ni Wahindi, Wahindi. Tena wale akitaka kupigania ubunge watamchagua.
yeah, watamchagua na wanawachagua.
Na ile kiti ya mbunge utamwona Muhindi na yeye anaingia kwa decision makers.
Ukiona kama MP, yeah, Muhindi naleta vitu kwetu,
Whereas wa Afrika
yeah, sisi hapana kwa part ya decision making.
wale sababu hautaona wanaenda kupigania ile nani, ile positions, ile ya decision. Wanafanya kazi, hawazii kukimbilia kupata kazi kama hiyo.
Yeah. Watu wengi hapa mwenye tunatia hao kwa kiketi, MP, Prime Minister, nani nani, sangine wanataka sisi kukuja zungumza kwa watu, tunazungumza very successful, watu yote natupa kura.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini kama leo sinasema tunachagua we John kwenda chunga sisi interest yetu huko, kama wiko huko wanafanya decision kama inakamatana, hapana kamatana na Mwafrika, wanasema "Ah, culture yetu hapana taka hii, inataka hii hii hii."
Ndio. Yeah. Ndio.
Mzungu unasoma kutoka kwa sisi na unatia chini, lakini misho yake unaona au unafaulu kutoka sisi, kutoka kwetu.
Ndio. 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 Ndio.
So we have to learn, wacha tusoma namna matendo ya wazungu yuko na Mungu nakusasaidia sisi mwaka 41 tunakusa fahamu mzungu namna mzungu nafanya kazi, tunawafahamu kweli kweli.
We have to learn. Ndio. Ndio. Tunamfahamu. Tunamfahamu sana sana.
Yeah, so yeah, hakuna na hii
Hawezi akakudanganya chochote. Isipokuwa tu yeye anaona kwamba ana hii kala.
ya kala hii faida yake hakuna, hakuna, lakini ile namna wewe najua kwa kichwa, yeah, tunawafahamu, yeah.
Lakini haifariri hapa. Anakutachi kidogo. Tunamfahamu sana. Asante. Sasa unaona, tunaona kwa Kiswahili wanasema watu utengano ni udhaifu.
Mkikuja pamoja kila kitu mtafanya, hata kukwenda kwa space mzungu na kwenda hii tutakwenda.
Mkikuja pamoja utaona Mwafrika tutakwenda.
Yeah, mimi ni driver ya ndege.
Yeah. Ndiyo, najua.
Yeah, mimi nakusaendesha ndege mwaka life yangu mzima.
Yeah, na watu ambayo wanaangalia wanaweza kuambia kwa Muru yeye ni air pilot, ametumika kwenye Uganda Air and mechanical engineer, aircraft engineer.
Yeah. And the mechanical engineer. Yeah, and the aircraft engineer. Yeah.
Lakini kwa kweli yuko hapa Canada anafanya kazi, amefanya kazi kweli kweli, ana maendeleo Afrika, ana maendeleo Uganda, ana farms, ana mambo mengi. Hiyo ni kitu kizuri.
Hata kupata Africa Center na kumpa kwa sisi 43 million government inampa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Somebody has to work after that.
Absolutely.
Na kwa hii njia moja moja tunaleta watu ile tuna trust na wezi kufanya kazi na watu yote, watu sisi yote na faulu.
Ndio. Yeah.
Na kufaulu iko mzuri.
Sasa
Sauri kama hapana iko kwa politics hapa, kupata vitu iko kutakuwa ngumu.
kwa kweli ukiangalia watu ambayo wanakaa hapa Canada, sisi wote tunatoka kwenye nchi mbalimbali, lakini ukiangalia Mchina, mtu ambaye anatoka China ataenda kutafuta shop ya Mchina, Lebanon, Lebanese atakwenda kwa Mwarabu, mtu kutoka Portugal atakwenda Portuguese.
Mbali mbali. Yeah. Kwa Mwarabu. Yeah. Portuguese area. Yeah.
Lakini wa Afrika, Ukrainian, mambo yao, community zao ni community ambazo zina nguvu kweli kweli.
Ukrainian ndani ya masamba hii yote iko hao. Yeah.
Mtu ambaye akikimbilia kuwa mbunge watamchagua.
Watamchagua.
Lakini utaangalia wa Afrika hawaongei tena.
Yeah.
Ukiangalia watoto wetu, watoto wengi wengi wanakimbia kwenye drugs, ndio wanapata shida na polisi.
Ndio. Ndio.
Sasa kweli kweli tufanye kazi gani wa Afrika hapa Canada?
Yeah.
Wawe pamoja, wasikilizane vizuri.
Ndio Africa Center. Tulipata Africa Center hii kusudi yake kuleta African community yote pamoja, Na watoto wetu badala ya kupeleka kwa daycare wanapeleka kwa Africa Center.
Pamoja, yeah. Ndio. Kwa Africa Center.
Daycare yetu iko ya Africa Center. Maana yake tabia kile kitu iko Kiafrika.
Wana learn African values.
African value.
Yeah, not
Sababu watoto wanakusa zapa baada ya mwaka 40 hawezi jua Afrika kama sisi bado sema kwao.
hawezi. And especially when ukiangalia watoto hapa, mtoto mdogo kusudi amemwambia baba akinihusi kadogo, akini touch kidogo,
Sitaki kwa government.
nitateka government 911. Sasa au atamwambia baba, "Shut up, Dad." You see?
Yeah, Afrika huko hapana iko hivi.
Afrika huko village mzima kuta mtu anakuwa mkubwa.
Sababu inachukua village mzima kutia mtoto na kuwa mkubwa. Ndio.
Sasa Muru, kurudi kwenye East African Community kwetu, unajua kwamba tuna Rwanda, Burundi, Uganda, South Sudan, Tanzania, Kenya,
Yeah. Rwanda.
Rwanda nimesema. Sasa unaona unaweza kuona kwamba hii community yetu wanafanya mambo pamoja, wana vision moja. Unaonaje, unaweza judge aje East African?
Hata nafaa tunampa credit kwa leaders zetu mwenye iko huko sahi ya nchi yote mwenye wana kusema hii.
Ndio.
Even kufika kwa stage hii ya kuform East African Community, that shows they have the same vision and the same dream.
Ndio. The same vision. Exactly.
So we just have to give them time to articulate it better where they need panel beating. Tunasema hapa yuko kombo kombo, mtie hivi, mtie hivi, mtie hivi.
Kweli.
Misho yake kile kitu hawezi leta kwako saa hii wewe unapenda.
Ndio.
Utachukua time mpaka unajua maana ya mambo hii na unajua namna kila kitu inategemea, ndio watafurahi.
Ndio. Ndio.
Watu au yote iko na vision ile mzuri, wacha tumpe kwa au time, wacha waseti East Africa hii mzuri, wacha ikuwe ngumu na lugha yetu.
Ndio.
Sasa passport iko karibu moja na bagi misho yake na bagi business.
Ndio. Najua kwamba
Yeah, business yetu iko kubwa sana.
Mganda anaweza kuchukua ID yake, anaingia Rwanda bila shida.
Ndio.
Mnyarwanda anatoka Rwanda anakwenda Uganda au anakwenda Kenya, anaonyesha nini?
Anakuja Uganda.
ID yake, passport.
ID yake. Ndio nataka hivi.
Hiyo ndio ushirikiano, hayo ndio maendeleo ya nguvu sana.
Yeah. Ndio kushirikiana pamoja iko strength ile ya nguvu sana. Business, kama tunaanza business industry, tunataka industry. Lakini industry ndio sisi hapana iko naye. Tunataka kwa fasi yote wache industry nakuwa ndani. Kama nakuwa ndani inampa employment kwa watu wetu, misho yake business inaanza kutembea katikati ya watu hii. Sauri hii population ya East Africa, East African Community iko karibu 300 million.
Of course.
300 million iko mkubwa kushinda ya America.
Ni GDP kubwa sana, kubwa sana.
Yeah, GDP kubwa. Na hapa sisi iko na resources.
Yeah. Ndio.
Na resources hii kama wanategemea na toa kutoka kwa dongo, alafu wana manufacture kutoka huko with value added, it will give us a lot of work.
Yeah.
Ndio nataka tumpe chance kwa wakubwa hii yote mwenye ya East African Community.
Ndio.
Let them sit down, articulate it proper with advice here, advice there, advice here, advice here.
Yeah.
The vision is already good.
Yeah.
What we need, let them achieve that dream. To achieve that dream, including us who are out here, we shall also be very rich.
Absolutely.
We shall be billionaires.
Definitely. Yeah.
Yeah, because we have an idea here, they articulate it there.
Yeah.
By the time it starts, we bring the business.
Ndio.
Yeah.
Sasa Muru, kwa kweli tusemeshe ukweli, tunajua kwamba Rwanda na Uganda ni nchi jirani nzuri zewa.
Yeah. The same culture, same people.
The same culture, same people, same physical appearance.
Yeah. Yeah.
Kwa kweli siku hizi au miaka isipokuwa miaka 3 au 4, Rwanda na Uganda hawana ile usikiano nzuri, ushirikiano sio nzuri sana. Sasa tufanye kazi gani? Unaona kwamba sasa Wanyarwanda wanaingia Uganda, wengi wanaingia nani kwenye jail, wanaingia jail, wanakuwa tortured, wanasema, "Oh, spy."
Sasa nataka sisi. Yeah. Yeah. Yeah.
Just a young girl, 25, 26, just a student.
Yeah.
Yeah, they go. Unaonaje kweli mambo hiyo ni mazuri kweli?
No, hii sasa nataka sisi the The little guys in this of the citizen, let us cooperate among ourselves.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeah. Nataka tunampa amini kwa city katikati yetu.
Ndio.
Sababu mimi na wewe, mimi hapana niko na mambo mbaya na wewe, na wewe hapana niko na mambo mbaya na mimi. Kama tunaketi tunazungumza na kula, maneno yetu nakwisha.
Ndio. Ndio.
Lakini for the leaders, our advice, let them sit together like before, advise each other.
Yeah. Yeah. They are comrades.
Yeah.
They are comrades. They've been fighting together.
Let them sit, let them sit and articulate it properly. And then where somebody fault, don't do that.
Yeah. Yeah.
This will be our standing order, how to run stuff.
Yeah. How to run stuff.
Yeah, respect for each other's boundary.
Yeah. Yeah, ndio.
But otherwise, to me, there is no boundary because we are all over the place.
Ndio.
It is all our home.
Kwa kweli nimeona sijui mwezi ambayo unaisha mwezi sijui mwezi wa tano sikumbuki, ile ambaye Museveni ameapia kuwa president again wa nani wa Uganda.
Yeah.
Sasa tumeona president wa kutoka Burundi wameongea, akasema unajua sasa kusudi tufanye ushirikiano kusaidiana, tutafanya barabara kutoka Uganda tunakwenda tutaingia Tanzania, kutoka Tanzania tutaingia mkoa wa Ngara, toka Ngara tutaingia Burundi.
Ndio. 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 Ndio.
Unasikia, to avoid Rwanda. Kwa kweli hiyo mambo naona kweli mazuri mazuri.
Hapana, hawezi kuwa sangini hivi sauri. Kama unakuwa natengeneza njia, nataka uwe najua kama mimi natengeneza njia hapa inapita juu ya mlima.
Ndio.
Kama inapita juu ya mlima, bei yake itakuwa mingi.
Tena hizo ni hela nyingi.
Yeah, iko reason, so many reason.
Na mimi najua za kidogo.
Yeah.
Kwa kweli ile ambaye Museveni amesema ile nani ile narrative ameongea na president wa Tanzania ule Suluhu Hassan, wameongea kama afanye ile barabara, wa engineers wamekwenda kuangalia watafanya kazi hiyo.
Yeah. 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 So Siam, yeah. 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 Yeah.
Sasa kwa kweli amesema hiyo ni kweli, hiyo ni nzuri kweli.
Wanajua kwetu hapa Canada watu wanaweza pita chini ya mlima hii ya Kananaskis na wezi choronga chini yake paka inakuwa inatoka Vancouver.
Yeah. Ndio.
Lakini sisi kwa Afrika, sisi hapana kuna ujuzi hii.
Ndio.
Kwa hivyo sangini mlima kutoka kwa area ya border ya Rwanda na Uganda, sangini iko mlima kubwa ama vitu wengine inaweza chukua pesa mingi.
Ndio.
So they got the flat land on the other side, ndio wacha tukwende hivi.
Ndio.
But in the future maybe they will think even by bringing these big drillers to drill the mountain through, and people can even travel for 1 kilometer up to the other side of the country to make it easier.
Yeah. Yeah. So to summarize, yeah,
With the time, with the time, with the time, it will be good.
absolutely.
Yeah.
So to summarize your narrative, unasema waongozi wetu wakae pamoja, wakae pamoja, waongee.
Yeah. Let them sit. Wakae pamoja. Yeah. On behalf of the people.
And
Yeah.
ukiona ile nyani ambayo zinapigana, majani ndiye atasuffer, anaumia.
Unaumia. Yeah.
Sasa majani sasa
Majani ndio watu ya Uganda na watu ya Rwanda.
ndio na watu wa Rwanda.
Yeah, so let the big guys sit down, wacha wazungumze, because they have a good idea.
Absolutely. Ndio.
Even up to now, their idea is very good.
Absolutely. Yeah.
That's why they are leaders.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
So in the time, they will think better. They will say, okay, let's forget about that one. Let us try, let us move on and make it better for ourselves.
Let's move on. Let's move on. Let's think.
Yeah. Those are all formidable leaders.
Yeah, of course.
They are good.
And I come from the idea that I think President Museveni is 70 plus, 77.
Yeah.
Yeah, I think Kagame is 60. He's young. This world, I think we are living it. We have to leave a good heritage behind us. We have to leave a good reputation behind us. So we should try to improve our lives, of our people, so that you will be remembered from good activity, good things. Yeah, so unajua nafurahi sana kwa sasa nataka kukuuliza kana neno moja. Najua kwamba wake wako kuna Mnyarwanda.
Yeah, bibi yangu ni Mnyarwanda, Mnyankole.
Mume wako Mnyarwanda.
Yeah.
Nakuuliza, umeona shida ambayo tumepata kutoka Rwanda mwaka 94.
Wahima. Yeah. Yeah. Yeah.
Unaonaje unaweza Kagame unamuonaje? President Kagame unamuonaje kweli?
From that time, that Hutu Tutsi thing is down.
Yeah. Yeah.
And it is Kagame who said, let us put a lid on this. We are all Rwandese.
Yeah.
And he did it good.
Yeah.
Yeah. So with the same thinking, same concept, that is how to approach it.
Yeah. Ndio. Ndio.
We are leaders of the people, Rwanda and Uganda.
Yeah.
Let us do this.
Exactly. Yeah.
Between Rwanda and Uganda, there is marriage.
Absolutely.
Grandmother is Rwandese, grandfather is Ugandan, father is Ugandan, mother is Rwandese, mother is Rwandese, father is Ugandan.
Ndio. Ndio. Exactly.
Everybody is together.
Absolutely.
So that is the spirit we should have as a community.
Exactly.
Yeah. This is East African community, that is a big idea. It is good. And that is the envy of other countries which are not Africans. For us to have that, we didn't succeed in OAU. Maybe we articulate and change it a little bit.
Absolutely.
But this one has to work for East Africa.
Yeah.
This is a big population, 300 million.
Yeah.
This is a trillion dollar business.
You told me that recently you visited Rwanda and you saw you were in Canada
Yeah. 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 Yeah.
kwa hiyo mwaka ambayo genocide against Tutsi ilikuwa.
Yeah. Yeah. It is good now.
It was a dustbin in Rwanda.
Yeah. Yeah.
Umefika Rwanda, umeonaje?
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeonaje?
I was in Rwanda. It is very good.
Yeah, beautiful.
Beautiful. Yeah. So that beautiful, people worked on it.
Yeah.
And that is the same spirit we can develop with the whole East Africa.
Yeah. Absolutely.
Yeah. East Africa, we are not going to start it on something completely fresh. It is just bringing the people back together.
Yeah.
Okay, you people were all together.
Ndio.
We belong to the same tribe, the same people.
Ndio. Ndio.
Yeah, your grandmother is from there, your grandfather is from here, your father is from Rwanda, your mother is from Uganda, or your mother is from Rwanda, your father is from Uganda. So that is the spirit we should be with. That's why I was very happy to go. If this corona was not going to spoil me, I wanted to go and dance with my little kid.
Yeah. Dance with your kid.
Yeah, he's very happy. Dad, I want you to be here.
Yeah.
Yeah. I said, your wife is beautiful. So I was excited.
Yeah, I know.
But this corona brought everything down.
Yeah.
But still, as a people, we shall meet.
So, yeah, absolutely.
Yeah, we shall meet.
So, Muru, asante sana kwa kuja, tunafurahi sana kuwapokea.
Yeah, yeah. Ndio.
Juli TV inakupokea na kuweza kuambia kwamba tunafurahi tena siku ambaye tutakutaka tena, tutakuita.
Yeah. Hapana mbaya, mimi yuko. Yeah, next year mimi nakwenda kwa retirement, kama mimi yuko retired, I will have nothing to do.
Karibuni, karibuni sana. Ndio, umeniambia utakwenda Uganda, utakwenda Uganda,
Mimi nataka kwenda Uganda na kwenda pumzika chini ya miti.
utatembelea na Rwanda.
Mimi tatembea sababu family yangu vile iko huko. Yeah, watoto iko huko na watoto yao.
Rwanda una mtoto ambaye ndio, yeah.
Yeah, yeah. So we are extending, extending. So the best thing, we have to wish each other very good, good future for Rwanda and Uganda.
Exactly. And you told me, umeniambia kwamba una warafiki ambayo kwenye high position in Uganda.
Yeah. Yeah, I was with the Uganda Airline.
Yeah.
I was a senior captain in the Boeing 737. I trained out of LaGuardia, New York.
And Salim Saleh is a friend of yours.
Yeah, Salim Saleh is a good friend of mine.
Mnaongea, mnachangia chochote.
Very nice, very nice guy. Yeah, yeah, he's a very nice leader.
Yeah, ndio.
Very nice.
Ndio.
Yeah.
Asante.
Down to earth.
Tunafurahi sana
Even when he came to Edmonton here, we had a good time.
Yeah.
We moved all over here.
I know.
We met the guy of Stantec, Larry.
Stantec. Oh, that's great.
Yeah, that is 100 story, the new one.
A billionaire, the billionaire guy.
Yeah, the billionaire. Yeah, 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 yeah.
Asante sana Muru, tunafurahi sana kupokea hapa kwenye Juli TV. Karibuni tena, feel at home.
Asante.
Ugandans and Rwandans, tuna warafiki, there's no difference.
Yeah, yeah. There's no difference. There's no difference.
We should
Yeah, yeah. Like that kid, the mom is a Rwandese.
copy. Yeah.
He grew up there. He married a Rwandese again.
He made the Rwandese, yeah, that's right.
Yeah. When he comes to Arua, he's coming with his wife from Rwanda.
Absolutely.
Yeah. So it is a double, double, double tight.
Yeah.
Yeah.
Yeah, tunafurahi sana tena kukuona.
Yeah. Yeah. Ndio.
Asante sana tena kuonana upya.
Yeah.
Tutakuonana kwenye Heritage Festival.
Ndio. Hapana ambayo tutakutana huko.
Tutakutana sana.
Ndio.
Asante sana.
Na kama mimi nafika Uganda, wewe unakuja nyumbani, tunakwenda Kula muhogo nyumbani huko.
Ndio.
Arua.
Hakuna shida, hakuna shida. Asante sana watu ambayo wametufuata kwenye Juli TV. Tutafurahi tena kuonana tena na Mzee Mulu. Tena tunafurahi. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Yeah.